bball Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Sprite BBall Kings 2017 imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa kuwa mashindano yaliyoacha alama ya kihistoria kwenye mchezo wa kikapu kuanzia hatua ya usajili wa timu mpaka kupatikana pia kwa mshindi. Usajili wa timu shiriki kwenye Sprite BBall Kings ulifanyika katika vituo vitatu: Tegeta Kibo Complex ilikuwa ni cha kwanza, alafu cha pili ilikuwa ni Simu 2000 na cha tatu ni Sabasaba, huku pia timu 52 zilizojisajili kuwania kile kitita cha shilingi milioni 10 za Kitanzania kwa bingwa na shilingi milioni 3 kwa mshindi wa pili, huku pia MVP akijinyakulia kitita cha shilingi milioni 2 za Kitanzania. Michuano ilianza safari yake pale katika viwanja vya JMK Park Kidongo Chekundu na timu 19 kufuzu hatua ambayo iliyofuatia ya mtoano kwenye viwanja vya Airwing, Ukonga na Club Bandari, na kisha pia robo finali katika viwanja vya Chuo Kikuu Dar es Salaam na nusu finali best of 3 na ile finali yenyewe ile ya best of 5 katika viwanja vya Don Bosco Oysterbay. Na leo ikiwa ni Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwaka 2017 na show hii ni show ya mwisho mwaka 2017. Amin, mwaka huu ambao tunaomaliza kesho. Nataka pia nikuonyeshe yote kwenye package moja iliyoshiba ujazo haswa. Sprite BBall Kings 2017 ilikuwa kurejesha heshima na heshima kweli imerejea kitaani mzee. Karibu sana kwenye show. Mimi ni JR Junior, ni Telwatan. Pia unaweza kunifollow pale Instagram kupitia JR Junior TZ. Twenzetu tukacheki yale madanki na vitu vingine kama hivyo. Si hatumii nguvu mzee. Sasa twenzetu kaianze safari ya kuona yale ambayo yaliyojiri mwaka huu kwenye michuano ya Sprite BBall Kings 2017, hatua ya usaili na ile hatua ya kuwania kufuzu. Wakufuzu walifuzu na 16 bora pia ikapigwa. Sasa kidogo hebu itazame hapa. Safari ya mabingwa kuwania kile kitita ikaanza kukolea pale ambapo michuano ilipofikia viwanja vya UDSM katika robo finali na kufuatia pia nusu finali pale Don Bosco Oysterbay.
Drinking white label, my chain hang down on my piece bang glass tables.
Diamonds and before the fame do like me. Same two going through the emotions, holding long down my pants leg limping. Killer be you still living. Even my pops too, he taught me how when I was 7. I used to crazy, I couldn't even look 'cause the loud sound used to scare me.
Michuano Sprite BBALL Kings 2017 alipatikana kwa kupigwa game tano ambazo alishinda game 3 dhidi ya 2. Sasa weka hapo hapo na tazama yale ma highlight ya hatari kabisa ya game zote tano zilizompa ubingwa Mchenga kwa ushindi wa 3-2 za TMT.
Sprite bball Kings.
Whoa, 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 whoa.
Yeah. Hatari sana namna hii. Hatari sana namna hii mzee baba.
Yeah.
Confusion imetokea, sijui refari ameita nini. Tusubiri ndani ya dakika moja tutapata kujua kama refari ameita faulo ama amemaliza mpambano huu.
Kuna kitu tunakiita ushawishi ndani ya game. Namuona Balongo alikuwa kama anategeza ushawishi kwa waamuzi pia.
Yes, kwa sababu alianza kucelebrate na yeye ni mpana katika mchezo, kwa maana ya kwamba tunaambiwa ndio Mtanzania wa kwanza kucheza Marekani katika college level.
Tuweni wapole jamani, niliwaambia msiingie uwanjani.
Lakini ile ilikuwa anajaribu kuleta ushawishi wakati game lilikuwa bado halijamalizika, na mimi ningestajabia kwa sababu katika scoreboard tunaona kwamba TMT ana alama 84 mpaka wakati uliopo, wakati ambapo upande wa Mchenga una 82.
Mashabiki mnaweza mkaisababishia timu pia ikapata foul. We all know that, right?
Why filimbi imepigwa kama ni ya kuashiria mchezo kuisha?
Eti wanasema tukutane Jumamosi tena.
Kwa nini wanaanza kucelebrate? Tusubiri tuone nini kimetokea hapa. Naona ni kitu cha kiufundi kinachopaswa kutafsiriwa.
Eti wanasema tupige kura tena.
Kinachotokea hapa ni two shots.
Haiwezekani.
Two shots, refari ameamuru kwamba John Pastori wamemfanyia faulo.
Hatari hiyo.
Two shots. Scoreboard inasomeka 84 kwa 82. Sasa these two shots akikosa hata moja, biashara imeisha.
Kwa taarifa ambazo ninazo, muda ulikuwa umeisha, lakini pia foul ilitendeka wakati muda unakata.
Chances za kupeleka game overtime, chances za kumaliza game. It is either John Pastori akose ama afunge atupeleke overtime.
Foul ilitendeka, kwa hiyo anarusha point zake mbili.
Kuona shoot two shots then ndo tujue kama Mchenga Bball Stars wanatawazwa ama inakuwaje.
Foul ilitokea wakati muda unaisha,
Okay, Pastori anakwenda kupiga ama kurusha ile
anarusha, au sio?
Kurusha free throw kwa maana ya kwamba ni
free throw, yes.
Wao wanang'ang'ania shuti tu. Sasa kama atakosa moja itakopo over. Bucket! 8 3 8 4 bucket! One bucket overtime. One bucket. Mchenga Bball Stars wanachukua miss bucket. Mchenga Bball Stars watakuwa mabingwa wapya wa Sprite. Kama atakosa moja, kama atafunga moja, tunaenda dakika 5 za nyongeza. Bucket! Overtime, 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 overtime,
overtime.
Piga na Lukinja.
overtime.
Naam.
5, 5, 5, 5, 5.
Overtime kwa tafsiri ya kwamba tunakwenda dakika 5 za nyongeza.
Wanangu, subiri sana. Oya. Pamela kutoka Coca-Cola. Nizeni kama ndo wanaosababisha mchakato mzima wote kuweza ku go down. Wanawakabidhi milioni 10 washindi wetu wa leo. Heshima ya kikapu imerudi. Mchenga. Wow! Wow!
Whoa! Whoa! What? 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 What?
Yeah. You know what's happening when Weusi meets Nawiri, right?
Whoa, summer!
Mwaka 2017 walikuja kwa namna hiyo pia katika mchezo wa mpira wa kikapu kwa michuano ya Sprite BBall Kings na Mchenga B-Ball Stars kuwa mabingwa wa kwanza wa kihistoria, huku timu 52 zikishiriki katika safari nzima ya kuwania ufalme huo. Na mengi pia umejionea timu washiriki tukiwatembelea maskani kwao, na tutaendelea kuwatembelea wote 2018 kuelekea next season. So hakikisha pia unanifuata pale Instagram kupitia JR Junior TZ, itakuwa mzuka sana pia. Na kama utanifuata bibie binti Ninja Frida Amana Official, mtangazaji mwenzangu pia wa show hii hapa ambayo inaruka kila siku za Jumamosi EastAfricaTV. Twenzetu wanangu, fanya hivyo, alafu pia ndo mizuka tunaokaribisha mwaka kiaina hii. Tena sana kwa Sprite na EastAfricaTV kwa kuhakikisha kwamba hii package inakufikia kama ambavyo wanavyopenda pia wewe ikufikie, na kusihi tu tukutane tena kipindi kijacho, hiyo itakuwa mwakani, sio hapa hapa kupitia timu ya kali namba 1 kwa vijana Afrika Mashariki, kwenu mnalita Channel 5 EastAfricaTV baby.
Sprite BBall Kings TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.